No, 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 no.
Salamu alaikum wabarakatu. Bilazi ya taifodi na kolera Mathare shikanisha na Mogadishu mwambaje. Tumekuwa tukijifunga na sasa ni wakati wetu wa kufungua. Mashallah. Mimi sijakuwa nikila kajifunga toka Monday mpaka Sunday, mimi Sunday nitakufungua nile. Naomba kimnirushie ka kitu tafadhali kwenye paybill ile yetu tafadhali, tusaidiane na waomba. Sijakuwa nikila. Sijakuwa nikila tafadhali. Paybill 770499 itakuwa nzuri hiyo. Sawa sawa. Hani hata kau.
Iko sawa.
Ke sawa?
Eh.
Michael hali ya TikTok.
Haya.
Michael TikTok. Sawa sawa.
Eh. Eh.
Iki hau TikTok.
Ah, customer. Mchungaji.
Ah, habari ya ng'ombe.
Ati ng'ombe.
We ni ng'ombe, unajua mtu anaitango jina kitu yenye anauza. Sasa unasikianga mama uji. Sawa juu unauza ng'ombe, we ni ng'ombe.
Eh.
Habari ya ng'ombe.
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama labda wewe.
Hata mimi niko salama, Mungu amenilinda na shukuru.
Ah.
Sasa ndugu yangu nilikuwa nataka nyama ya kuku.
Nyama ya kuku. Nyama ya kuku niko nayo kwa wingi. Wewe sema tu unataka kiasi gani, mimi nikuserve. Unataka kiasi gani?
Nilikuwa nataka unikopeshe nyama ya kuku kilo 2. Ndakulipa Yesu akirudi.
Ati nikukopeshe nyama ya kuku wewe unilipe Yesu akirudi?
Ndakulipa Yesu akirudi ndugu yangu. Juu najua Yesu anarudi hivi karibuni. Na akirudi siwezi taka nipate na deni yako. Kwa hivyo itanipatia pressure, nitafute pesa nikulipe. Kwa hivyo kabla Yesu arudi nitakuwa nimeshakulipa ndugu yangu.
Okay, mchungaji, siko ubaya, lakini mimi sikopeshangi watu deni.
Ndugu yangu, mimi si watu. Mimi ni mchungaji, mimi ni pastor. I have the anointing of God. I represent the kingdom of God. Kwa hivyo nikikwambia ufanye kitu, unafaa kufanya ndugu yangu.
Sawa pasta, hata kama wewe ni pasta, mimi sikopeshangi deni. Hii ni biashara. Sawa?
Ndugu yangu, ni kama hatuelewani.
Na hiyo ni sheria ya biashara, sawa?
Ndugu yangu, nikopeshe nyama ya kuku ama nianze kuomba hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida, zianze kutembea hapa hivi.
Wewe sasa umeanza ujinga, tafadhali hebu toka kwa kazi yangu. Toka kwa kazi yangu, umekuja na
Ati ujinga. Hello? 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 Ai, kwani hashiki simu? Hello?
Hello, Safaricom customer care. How can I help you?
Aki tafadhali choo yangu imeblock, nilikuwa nataka mkuje mniunblockie aki ndio niweze kuenda choo nikaangushe, nimekazwa.
Excuse me, sir. Did I hear you correctly?
Nasema choo yangu imeblock, nilikuwa nataka mkuje mniunblockie niende choo nikaangushe, nimekazwa aki.
I'm sorry, sir, but we don't offer such kind of services.
You don't offer such kind of services kiaje? Si last week nilipiga simu nikamwambia sim card yangu imeblock, alafu mkanipatia instructions za kenye naweza fanya ndio ni unblock hiyo sim card. Sasa nilikuwa nataka juu choo yangu imeblock, mnipatie instructions za kenye naweza fanya ni unblock hiyo choo haki. Juu haki nimekazwa haki nataka kwenda kuangusha, ama mkuja mni unblock hiyo choo tukusema ukweli.
Sir, we unblock SIM cards, but we don't unblock toilets. Kindly contact a plumber.
If mnaweza unblock sim card ni kumaanisha pia mnaweza unblock choo. Kwani hamna imani nyinyi? Hamna imani, hamjiamini?
Sir, please contact a plumber.
I cannot contact a plumber and you call yourself the better option. Kwa hivyo mkuja mnaniblockia choo yangu, nimekazwa, kwani hamsikii? Ama mnataka nikuje choo kwa ofisi zenu? Can you come and unblock for me my toilets?
Sir, I'm sorry, but I have to hang up on you.
Yaani nakwambia nimekazwa unaniambia going to hang up on me. Wewe ni hanga? Hello, hello. Guy. Yaani msichana namwambia nimekazwa kuja na niblokia choo, ananikatia simu. I hate her. I hate you. I hate that girl. Akwenda huko. Woi. Haya ndio hiyo, ndio hiyo. Haya, ya, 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 ya. Wo. Guy, woi. Beba. Beba, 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 ngara komasho Isiolo, beba, ingia twende haraka twende. Beba, cheki mzee unaenda.
Kama uendi mbona unasimama stage? Enda ukasimame bunge, acha ujinga. Unasimama stage wewe ni msanii. Kasimame bunge, beba beba haraka twende checheki madhe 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 kama ingie hii. Kama ingie hii madhe walai ni 50 peke yake. Ati uko na 30 bob. Acha ujinga, unasikia gari hii gari inatumia mafuta ya kupika. Kama una 50 kapanda mkokoteni. We dere beba beba. Haraka twende. We dere unataka kuniacha kwani dere wewe? Dere simama hapo wewe. Dere beba beba beba. Beba hapo wewe dere beba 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 haraka twende beba. Beba beba beba. Dere twende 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 twende. Twende twende upite Maina, pita Maina, pita Maina dere shukisha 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 shukisha. Shukisha hapo dere.
No, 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 no.
Form 1. Mbona unatembea tembea run to class bwana?
Excuse me sir.
Kadusko.
Yes sir.
Bell zimetoka tu kuring right now. You're supposed to be in class. Why are you excusing yourself hapa?
I'm supposed to be in class lakini nimeenda kwa class nikapata nimeibiwa dawa zangu.
Kadusko, umeibiwa dawa?
Hey, imagine teacher, nimeibiwa P2 zangu na nilikuwa nafaa kumeza juu sisikii vizuri. Mimi ni mgonjwa.
Wait, umesema P2?
Hey, nimeibiwa P2 teacher. Daktari aliniambia nikishakula lunch nizimeze. Sasa nimeenda kwa loka napata mtu ameiba P2 zangu na nafaa kumeza na ugua mwalimu wake.
Kadusko, P2 si dawa ya wanaume kumeza. P2 ni dawa yenye wanawake ndio wanameza to prevent pregnancy. You should not be taking that.
Ai teacher, mi siongelelei hiyo P2.
And kama uongelele hiyo P2, then what are you talking about?
Teacher, mi naongelelea Panadol mbili.
So Panadol mbili na P2 zinaingia na wapi?
Si hiyo ni short form mwalimu. Unajua ulituambia tukiongea we should save time. So ndio nime short form ikakuwa P2 Panadol mbili. Yaani mwalimu wewe ni gunia uelewi yani.
Yani, young man, you are saving your time while wasting mine nikikuelezea what P2 is na unajua vizuri P2 ni nini.
Mwalimu si I thought you are wise. Kumbe wewe ni gunia.
So you thought I'm wise, ndio?
Yes. Ai, ai mwalimu, eh?
Kuja hapo kunipima akili. Unanipima akili? Can you run to class?
Sikupimi akili. Kwani akili yako ni unga?
Run to class. Ati run to class.
Pole pole, I'm sorry sir. Sorry mwalimu. What about my P2?
What about your P2? Run to class.
Teacher, naibia P2 and you cannot take action.
Wewe, unafanya nini hapo?
Sana kwambia P2 zangu zimeibia unga.
No, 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 no.
We motivational speaker. Hebu sikizeni hapa, kuna kaufala fulani mko nako kenye si akatubambi.
Bana.
Yaani motivational speaker, ona kuja shule yetu, unaanza kutumotivate na stori zako za ushago. Ati ndio tupasi mtihani. Wacha ujinga.
Acha ujinga.
Hiyo ni ufala. Yaani unakuja unaanza kutuambia oh, ati sijui wewe ulikuwa unatembea mguu tupu ukienda shule. Wacha ujinga, sisi tuko na viatu.
Tuko na
Sisi tuko na viatu bana. Tuko na viatu.
Viatu.
Ai, hata best yangu hapa sura yake ni kiatu.
Kiatu.
Na pitangi mtihani.
Ndio.
Ati unaweza kutuambia oh, ati wewe, ati ulisoma ati ulisoma na mwezi. Ati juu huku ana stima. Hiyo ni ufala.
Ufala.
Sisi tuko na stima.
Ndio.
Kama mtu ndio kupata E Kama mtu ni wa A Acha tupate E.
ni wa E. ni wa A. Ndio.
In future takamtengeneza maino.
Ndio.
Wewe wa Kenya, your lovely pastor ako stranded hapa kwa hoteli. Nimekula nikajipata sina pesa. Nimefieka matumbo.
Iko wapi hiyo nini?
Kwa hivyo nawaomba
Ya hapa flag hapa iko wapi?
Mnirushie ka kitu. Namba ni ile ile, sijabadilisha. Jina pia ni ile ile. Tafadhali, niko stranded kwa hoteli, wamenifungia. Najaribu kuapply ile verse ya Paulo na Sila waliomba. Sasa lakini haingiani hapa kwa hoteli. Juu sasa unaona Paulo na Sila walikuwa wamefungwa kwa jela, lakini sasa mi pastor nimekula matumbo. So hata maombi ifiki. Kwa hivyo Wakenya nawaomba please nitumie, niko stranded kwa hoteli. Hello, am I speaking to somebody from the bank kindly? Hello?
Yes, Unity Bank customer care. How can I help you?
Oh, thank God. My name is Pastor Hyena and I'm calling you from a church known as Kuomoka Tutaomoka Mpende Msipende International Ministries. And I'm calling you to inform you that kanisa yangu kilibebwa na maji baada ya mvua kubwa kunyesha. Sasa hii Sunday hatuna pali tunaweza enda kanisa haki.
I'm sorry about that, Pastor Hyena, but how does that concern the bank?
It concerns the bank because I did my research and discovered that bank hazifunguliangi on Sunday. So nilikuwa nataka mnipatie ruhusa ama mnikomboleshe banki yenu so that I can conduct my church service from there because Sunday hamfunguangi.
No, it's not possible.
It's possible because bank ni kubwa, iko na space kubwa, alafu huko ndani kuna viti pia. Actually nilikuwa nataka washirika wangu wakalie hizo viti zenye customer wanakalianga wakigoja kuhudumiwa. Then mimi mniruhusu nihubiri nikiwa counter number 3 juu ndio inakuanga katikati. I want to preach from there because I want also to protect the money because I don't trust some of my church members. Tafadhali please, just allow me to conduct the church service in the bank. Tafadhali, juu bank iko na viti, vitu nitabeba ni speaker peke yake, juu hizo sikubebwa na maji. Please.
No, it's not possible for you to conduct a church service inside our bank.
Please allow me to conduct the church service in the bank. Tafadhali. After that, I'm going to perform a miracle. Nilikuwa nataka mnipatie access ya pali mnaekanga pesa zote. Ndio nikishamaliza kuhubiri, niombee hizo pesa zote ndio ziongezeke. So actually hata on Monday mkikuja kufungua, mtapata banki imejaa pesa, hata mtashindwa pali mtaingililia. So hata sitawalipa, juu nitakuwa nimewalipa na pesa zitaongezeka. Tafadhali please. Also for the miracle. Tafadhali.
We can't give you access to where we put people's money.
Why? Why can't you? I'm a pastor. Why don't you trust me? There's nothing going to happen to that money. I just want to conduct the service from there, young lady. What's wrong?
I'm sorry, but I'll have to hang up on you.
Don't hang up on me. Then give me the manager's number. Nipatie number ya manager. Hello? Hello? Shidwe.